Karibu kwenye The Checkpoint ya 101. Alien ni viumbe wa ajabu waishio kwenye sayari za angani. Viumbe hao waligundulika karne kadhaa zilizopita. Alien wamekuwa viumbe wa ajabu kutokana na mwonekano wao na matendo yao, na mengi kati ya hayo ni pamoja na alien wana desturi ya kutokuvaa nguo aina yoyote ile, na pia wana rangi kila aina, yaani kama bluu, nyekundu na kadhalika. Unapokutana nao, nao wanakushangaa kama unavyowashangaa wewe na kutuona sisi ni viumbe wa ajabu. Pia alien wana tabia ya kufanya mambo kinyume, hasa kwenye kuongea, maana ukisema neno naomba maji, wao husema maji naomba. Yaani cha mbele kinaenda nyuma na cha nyuma kinaenda mbele. Inaaminika kuwa alien wanaoishi angani wana akili nyingi kuliko binadamu, maana alien wana mfumo wa kompyuta uitwao alien software, na wenyewe wapo juu sana kiteknolojia kuliko binadamu. Viumbe hao huja duniani na kurudi angani mara kwa mara, na haijulikani wanakujaga kufanya nini. Je, viumbe hao wanaishi katika sayari gani? Kuna wataalamu wanajitokeza na kujibu swali hilo kwa kusema haijulikani moja kwa moja wanaishi sayari gani, lakini kwa uhakika sio kwenye mwezi na wala sio kwenye jua. Maana kumbuka, mwezi na jua sio sayari, kwa hiyo viumbe hao hawatoweza kuishi sehemu hizo. Na pia inavyosemekana kuwa viumbe hawa pia waliwahi kuonekana kwenye visiwa vya Bermuda, pwani ya mashariki mwa Marekani, ambapo sehemu hiyo ni kisiwa cha Puerto Rico kilichopo kaskazini mwa Caribbean na kisiwa cha Fort Lauderdale huko Florida, Marekani. Pia kuna taarifa za vitu mbalimbali ikiwemo meli za mizigo, watu, helikopta na ndege za kijeshi vikisemekana vimepotea katika mazingira ya kutatanisha. Aliens wanahusishwa na upoteaji wa meli hizo katika sehemu ya bahari ya Bermuda, hasa meli zilizosheheni mizigo, watu wakiamini huwa zinazama, lakini uchunguzi ukifanyika meli hizo huwa hazionekani hata ndani ya bahari hawazipati. Ujio wa aliens katika eneo la Bermuda Triangle ulisababishwa kisiwa hicho kupata umaarufu duniani na kupewa jina la Devil's Sea, yaani bahari ya shetani, ambapo binadamu wamekuwa wakiamini na kujenga imani potofu kuwa shetani amekuwa makazi katika eneo hilo na kuwapoteza wasafiri wa majini. Na wengine hudhani ni ushirikina. Wapo binadamu wanaoamini kuwa aliens walikuwepo duniani tangu enzi hizo kabla ya binadamu na hawajaondoka. Si sehemu hizo tu peke yake, lakini wamekuwa wakitua maeneo mbalimbali duniani na kuna baadhi ya serikali duniani zinawajua. Wataalamu wa anga wanadai aliens wanafanya wanavyotaka. Na hii ndo stori ya leo na Karim TZ. Thank you.